Mambo yako na hata sikujui. I've never known you. Amini penye huko. Wakati natoa hii pepo yenye iko ndani ya huyu, yenye iko ndani mwako itoke. Haya, wewe Tom, funga virako vyako. Chukua mambo yako kwa nduru, kwa nduru. Chukua mambo yako. Chukua mambo yako. Chukua mambo yako. Toka na kilio. Toka nayo. Toka nayo. Microphone. Nini imebaki? Kwa nini unalia? Kwa nini unalia?
Hakuna, nimeenda.
Kwa nini unalia?
Ninaenda, ninaenda.
Unaenda? Unaenda? Mapepo yote ifuatane na hiyo pepo. Mizimu yote ifuatane na huo mzimu. Nasema mapepo yote ifuatane na hilo pepo. Niambie enda. Sema kwa sauti. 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 Kwa nguvu. Kwa nguvu. Tena. Tena. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Hudumia yeye. Daktari, I thought you're my member. Chukua hiyo simu na hiyo maji, simamisha huyo. Niliwaambia sina haja na pesa sana. Mkipona hata mtu mmoja ataninunulia gari. Lakini kifungua hawa watapona. Simamisha yeye. Nyinyi GS, kwa nini unaitwa GS? Unahudumia nani kwa ofisi ya nani? Kama ni mimi ndio unahudumia, fanya kazi na mimi. Kwa nyuma ya huyu. Shika kichwa yako. Fanya ni kama unatoa vitu, kuna vitu unatoa, dawa zenye zitataka kuwa mwendazimu. Ninaona ukitembea kwa barabara. Toa, toa, toa. Kwa nyuma yake. She's doing it prophetically. Hata mimi natoa. Kuna vitu natoa. Kuna vitu vinatoka. Toa ukitupa chini. Toa ukitupa chini. Wanataka ukuwe mwendazimu. Wanataka ukuwe mwendazimu. Wanataka ukufe. Ndio hao. Ndio hao. Be ready. Be ready you people. Be ready. Be ready. Toa, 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 toa. Kama kuna watu hapa wenda simu. Toa kila kitu, toa kila kitu. Toa kila kitu, toa kila kitu. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Kwa nguvu. Endelea. Kila kitu inaenda. Toa! Katikati. Kuna mchawi nimeshika hapa. Kuna mtu. Hiyo mikono mshike na nataka atumie mikono yake. Kuna vitu nataka kufanyika. Iko mama nataka kuoa huyu mama. Ametoka Mbale. Iko mama nataka kumuua. Na mimi nataka nimuue. Kawaida mimi na uwanga wenye nataka kuua. Saa hii kama kuna mtu anakuwinda, ninamaliza maisha yake. Ninang'oa roho yake na uchawi wake. Endelea kwa nguvu. Kuweni karibu na yeye. Angalia nini na yeye. Nang'oa hiyo roho. Roho ya mganga, roho ya mchawi. Ona, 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 ona. Ona, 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 ona. Ona, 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 ona. Nang'oa kabisa. Kila kitu nang'oa. Ona, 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 ona. Tunang'oa, tunang'oa. Ng'oa madawa yao. Ng'oa roho zao. Ng'oa maisha yao. Naitwa Zedi. Nilitumwa niwasaidie. Saa imefika. Saa imefika. Ndio hiyo. Fire. Rusheni yeye. Rushe moto. Fire. Fire. Rushe fire. Rushe fire. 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 Jesus name. Wewe usipoomba, sherehe yako haitafanyika kama uko mzima. Wakati mmepewa uniform ya kwaya, mnafikiria mmetolewa kwa kuomba, mnafikiria mko graduates. Mnatakana mkuwe mnaomba. Wewe pesa yako zilipotea. Kitu cha kwanza uache roho ya uchungu. Sababu utachukuliwa, hata shamba yako itachukuliwa. Kila kitu. Ninaona wakichukua nyumba, wakichukua kila kitu. Naona ukikuwa mahame, utaenda kuishi kwa ploti kama utarudi kuomba. Utakuwa maskini wa mwisho. Kila mizimu, kila ubaya itoke. Iambie, iambie, iambie. Toka! Katika Jina la Yesu Kristo. Kuja, leta wewe. Umesema unaitwa nani? Nani?
Esther.
Umetoka? Natoka Mumias. Simama hapo. Mumias kwa boma ya nani? Nani?
Mke wa Pastor John Sibe.
Unajua chenye unakaa nacho kweli. Shika tumbo lako. Hata kama ni bibi ya pasta uko na pepo ndani mwako sasa hivi. Kwa bibi ya pasta imaanisha ukosefu. Shika tumbo lako. Naweza. Naweza. Kwa nyuma yake. Fire. That consumes everything now. Yesu alipoingia kwa tumbo la Mariamu, tumbo lake lilikuwa limekufa na tumbo la Mariamu likafufuka. Ili tumbo liko na kifo. Ili tumbo limetumiwa kifo na ni kazi imefanywa na uganga. Kuna mauti kwa hii tumbo. Ona cheki kinafanyika. Kukuwa mke wa mchungaji haimaanishi wewe uko safe. Kwanza mke wa mchungaji unatakana uombe kuliko watu wengine. Ona cheki kinatoka. Kifo kinakaa ndani ya hii tumbo. Watoto watatoka, nyama mwili yote inatoka, wanaozea kwa tumbo. That's what is written. Ndio nasoma hiyo. Kifo kiko ndani ya hiyo tumbo. Na mwisho watasema ni kansa. Watasema ni kansa ya uzazi. Naweza.
Anaweza Yesu. Anaweza. Anaweza Yesu.
I meet you in the name of Jesus. I release you from this. Nakutoa ndani ya hii. Nakutoa ndani ya hiyo. Nakutoa ndani ya hiyo. Kwa jina la Yesu. Naweza.
Anaweza Yesu.
Hudumia yeye, hudumia yeye.
Anaweza. Anaweza Yesu. Anaweza. Anaweza Yesu.
Wewe ulikuwa uoleke kwa mtu anaitwa Tom. Wewe ulikuwa uoleke kwa mtu anaitwa Tom.
Ndio. Alikuwa tu rafiki yangu.
Alikuwa tu rafiki yako. Tom alikuwa rafiki yako, ilikuwa kuoe. Ukamwacha. Huyu connection moja na wewe. Huyu kuna mtu ameenda kwa makaburi ya mababu zake na ametuma mauti kwa hii tumbo. Na anataka kufyeka uzazi wake wote. Hakuna kitu kitatoka ndani ya tumbo yake kizima, na hata watoto wake wazima watakufa. Na hii tumbo baadaye watasema ni kansa ya uzazi. Nikikufa leo wenye mtakuwa wazima mjue niliwaambia, maana mtaiona. Bring me your brother or your brother. Come over. Dere. Kuja. Come over, brother-in-law or sister-in-law. Anaweza. Huyo mama wasakamleta mzee. Mwaminifu. Mwaminifu ni Bwana. Mwaminifu ni Yesu.
Imba tu, hawa ndio hawezi imba. Mimi naweza imba, wewe endelea tu, usivunje hata. Mimi nikifika hapo nasema anaweza, anaweza Yesu. Mwaminifu, mwaminifu Yesu. Tegemeo,
Tegemeo Yesu.
anaweza.
Anaweza Yesu. Anaweza. Anaweza Yesu. Anaweza. Anaweza Yesu.
Yeye anaweza, anaweza Yesu. Namwombea kwa jina la Yesu. Ulinisini mwalike leo, asiaibike kukuja leo. Na kusii wewe Mungu uliyeumba jicho hili liwe na uhai, halitakosa kuona tena. Mungu limpa taaluma ya barabarani, ameendesha magari miaka mingi, na jicho hili halitaenda hivyo. Narejesha jicho lake, narejesha mboni yake, narejesha mishipa yake, narejesha mocha yake, narejesha kuona kwake, narejesha jicho lake, narejesha jicho lake. Tumwombee kwa imani. Palipo wawili watatu pana Mungu. Tumwambie Bwana rejeshe, mwambie rejesha, mwambie rejesha, mwambie rejesha, mwambie rejesha.
Regesha kwa ukuu wako Baba. Asante Yesu.
Thank you Lord. Fanya mambo ya kipekee nasi tukuinue. Umtangazie uhuru kabla tarehe 16.
Baba.
Tukutukuze Bwana.
Yes.
Jicho ilione mwangaza.
Ione.
Jicho ilione mwangaza.
Ione.
Jicho ilione mwangaza.
Ione.
Jicho hili lione mwangaza.
Ione.
Jicho hili lione mwangaza.
Ione.
Jicho hili lione. Katika jina la Yesu Kristo. Tumshangilie Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Mhudumie, there is power on him. Mwenye nimeomba naye ni mtu wa heshima kwangu sana, ni dereva wetu mkubwa wa Trans County Bungoma Line. Jicho lake limeharibika juzi, apata wiki 3 zilizopita akienda Nairobi. Lilimuuma tu na likaenda, lakini atarudi kwetu na sema linaona. Atarudi kwetu na atasema linaona. Yeah. Mungu ufanyaye mambo ya ajabu.
Yes.
Hakika mambo kama haya yanatulemea.
Baba.
Lakini umemleta kati yetu.
Yes.
Ni heshima kubwa ambao umefanya.
Baba.
Amekuja kwetu akiwa mdhaifu.
Yes.
Atarudi akiwa na nguvu.
Yes.
Twamnenea urejesho wa afya yake, wa hisia zake, wa furaha yake.
Rejesho Yes. Yes. Yes.
Awe mahali pema kwa ukuu wako.
Baba. Yes.
Nakataa kilichofanyika. Nakataa kilichofanyika. Ninakataa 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 kilichofanyika. Katika jina la Yesu Kristo. Anafunguliwa. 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 Hata changanyikiwa. Hata changanyikiwa. Hata changanyikiwa. Anarudi kwa akili zake, kwa uzuri wake, kwa amani yake, kwa uzima wake. Namrejesha kwa amani, kwa nguvu, kwa ukubwa, kwa heshima. Nakemea ubaya, nakemea giza, nakemea laana, nakemea vifungo, nakemea giza katika jina la Yesu. Mkono huu usiende bure, hisia zake zirudi, ajijue. Ulipitisha nyakati 7 juu ya mfalme, akaishi kama mnyama. Mvua ikamnyeshea, nywele zikakuwa refu, makucha hakukata, akakula nyasi miaka 7. Mungu, Nebukadreza sulimrudisha baada ya misimu 7, si alijijua tena? Ndugu yangu ajijue, ajijue, fahamu zinarudi, hisia zinarudi, furaha inarudi, uzima unarudi. Tumshangilie Yesu. Asante Bwana. Mhudumie wenye wanahudumu. Serve better, serve better, there's power here.
Asante baba, asante kukuona leo. Ni mguu gani nasumbua?
Hii yote
Yote mbili. Ni ya left.
ile ya huku.
Okay. Lakini sinaona unatembea leo kidogo.
Najaribu kutembea kwa ajili ya nguvu ya Mungu.
Mama alianza kuja hapa kama uwezi chochote. Na hajakuwa akichoka kukuja, amekuwa akikuja Monday na Thursday.
Amen. Amen.
Kuna kitu kimefanyika hapo kizuri?
Ndio. Tangu alianza kuja hapa nimeanza kutembea pole.
Amina.
Wakati ameanza kuja ameanza kutembea. Tunaongea kuhusu huyu mzee. Sijawahi muona, leo ndio siku ya kwanza nadhani ndiye amefika hapa, nampenda na mheshimu.
Amen.
Sijawahi muona, nimekuwa nikiomba nikiwa mbali.
Yes.
Wakati wote mama amekuja alikuwa anasema hata kwa pikipiki haiwezi kaa. Neno lako la kwanza ilikuwa hivyo. Ilikuwa hata kwa pikipiki haiwezi kaa.
Hakuweza kaa, mguu inateleza,
Kwa pikipiki angewekwa mguu ingetoka na inaanza kujivurutia chini.
inaanza kuteleza. Ndivyo leo
Lakini sasa anaweza tembea.
Amen.
tulipanda pikipiki tukafika.
Watu wenye wamenyamaza wanyamaze. Wenye watashangilia washangilie. Wenye watafurahi wafurahi. Kwa sababu Mungu anatenda. Ni Mungu mwaminifu. Haleluya. Uliahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Naiweka mimi ninayo kwako Bwana. Uliahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Iwapo nitakuja asubuhi baridi ni kule, ninatoka Sagamu ninakuja kwa aposto na mzee wangu mwenye alikuwa amelala sijui ni miaka ngapi,
Miaka 7.
Miaka 7. Nikuje asubuhi kwa aposto, unasikia hii? Miaka 7 mzee kama huyu chini, na nikuje kwa aposto asubuhi asubuhi asubuhi, na mwishowe mzee amke aanze kutembea. Mzee aanze kutembea. Tuanze kuombea mzee, kila mmoja mnyoshee mkono wako. Tumuombee rehema za Bwana, tumuombee ushuhuda, tumuombee nguvu za Mungu. Ni Mungu mwaminifu, ni Mungu atendaye mambo ya kipekee, ni Mungu awezaye, anafungua, anatetea. Asante Bwana, asante Mungu mwema. Pewa sifa, pewa shukrani, maana wewe ni mwema. Inuliwa, barikiwa Bwana. Ye omba barikiwa nawe sitoki hapa usipo omba sitoki Baba naomba usipo omba Nakusihi Bwana kwa rehema za ajabu, wewe unayeponya, wewe unayefungua mzee kama huyu Alikupenda, alisomesha watoto, lakini mambo ni mengi. Alipoanza kuona tofauti, moyo wake ulipigika. Alipokerwa, moyo wake ulishtuka. Asante Yesu kumpea uzima. Wengine hushtuka na wanakufa, lakini yeye ni mzima. Mungu umeonyesha unashinda stroke, na stroke si kitu mbele zako tena. Sasa mishipa hii ambayo wewe ulianza kuiponya, endelea kuiponya, akatembee kwa amani. Na ninakusihi Bwana, watoto wake wamkumbuke, wamheshimu, wawe na heshima, wampokee, wamlinde, wamtunze, wamwinue tena. Naondoa huzuni, naondoa kilio, naondoa ubaya, naondoa madeni, naondoa vita, naondoa minuko, naondoa giza. In the name of Jesus. Mkumbuke Bwana. Mzee huyu ataitwa baraka, atasaidia mataifa, atajivunia watoto wake, atajivunia mji wake, atajivunia mali yake. Adui zake watainama mbele zake. Mguu huu tuuone tena, sisi tukutukuze. Asante kumleta awe mzima. Amen. Amen. Tungeshangilia sana. Amen. Asante sana. Mungu afanye maajabu. Tampea maji tatu, tabebewa, atumie mara tatu chupa moja kwa siku. Uombe na unatumia. Tutakutana kama uko na nguvu. Tumshangilie Yesu. Wa neema, huyu Yesu ni neema. Wa neema. Pepea mama. Thank you Lord. Asante sana. Ona hata ameinua mkono. Kuna kitu kinafanyika pale na ni vile watu wangu hawako keen. They are not keen. Kubwa. Mzee Elio Pemba, asante sana. Asante sana baba. Asante sana kwa kuona. Asante sana. Tushangilie tu Mungu kwa sababu ya baba yetu. Itajulikana nimefanya hii kimakusudi. Nimefanya hivi. Nimefanya hivi. Hii ni nguo yangu hii. Hii ni nguo yangu na nimeifanya hivi. Na hakuna shida kwa damu yake tena.